Najisikia vizuri sana na hasa kwa sababu kuna watumishi wa Mungu ambao wamekuja na wana neema ya mafundisho ya kipekee. Kwa hiyo mafundisho yananifanya kusikia vizuri zaidi.
Inaonekana mmeshaanza kuwa wepesi kabla hata siku tatu hazijaisha. Yaani mwanzoni tayari kama mbona kama hii issue ni kubwa, ni nzito, ni moto, yaani kama utukufu tayari mmeshaupata mapema sana.
Yaani tumeshauanza.
Kongamano hili la mwaka huu 2025 pengine lina utofauti gani na makongamano mengine? Kitu gani cha kipekee ambacho unadhani kimefanyika ambacho kimeonesha kongamano hili limekuwa tofauti la mvuto na mwitikio?
Kwanza kabisa mwitikio umekuwa ni mzuri sana, tofauti na mwaka jana. Kwa safari hii Mungu amesaidia ama amewasaidia wamama kwa wingi kuweza kuhudhuria kongamano hili. Lakini linaonekana lina namna tofauti kutokana na mafundisho ambayo yameletwa kwa wakati huu. Tena inaona ni mafundisho ambayo yana namna yake pia ya kipekee.
Kwa sasa hivi dunia imekuwa na mambo mengi sana, changamoto zimekuwa ni nyingi sana kwenye ndoa, ndoa kuvunjika, talaka za hapa na pale, lakini hata ukatili ndani ya familia, ndani ya nyumba, hapa na pale. Makongamano kama haya yanasaidia kwa namna moja ama nyingine kupunguza baadhi ya changamoto ambazo kiukweli ni za kibinadamu na kustawisha ile mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume.
Umeuliza? Rudia tena.
Okay. Utaenda kukata, si ndio? Sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye familia, wanawake na wanaume, ndoa zinavunjika sana, labda ukatili au vipigo kwa wanawake na vitu vingine kama hivyo. Makongamano kama haya yanaweza kusaidia hizi changamoto kuziepuka, yakastawisha mahusiano baina ya wanawake na wanaume.
Yanasaidia sana kwa sababu wanapokuwa wanafika, kila mmoja anapopata mafundisho, kila mmoja anajua kusimama kwenye nafasi yake kama mama na kama baba. Kwa hiyo wanapopata mafundisho kama haya, wanajua ni namna gani ambavyo kila mmoja katika nafasi yake namna ya kuweza kuishi na mwenzake. Na hasa ukiongeza pia na mafundisho ya imani pia katika namna ya kumhofu Mungu. Wanapopata mafundisho pia ya imani, wanakuwa na ile hali ya kumhofu Mungu pia. Kwa hiyo ile inasaidia kufanya ndoa kuwa na amani na utulivu, hata pamoja na kwamba kutakuwepo na changamoto. Zile changamoto zinamezwa kwa sababu ya nguvu ya niseme ya mafundisho ya kiroho wanayopata, lakini pia mafundisho ya kujua kila mmoja nafasi alionayo katika ndoa.
Nikushukuru sana. Kabla sijakuruhusu basi utuambie, utamke si neno la baraka kwa wanaume ambao wamewawezesha wake zao kufika kwenye kongamano hili. Una nini cha kuambia?
Kwa kweli ninapenda kusema Mungu awabariki sana. Matunda watayaona baada ya wanawake hawa kurudi majumbani kwao. Kile ambacho wamekifundishwa ninaamini wanaenda kukifanyia kazi, na kwa sababu hiyo wababa wajiandae, yani kuwapokea wake zao kwa shangwe na vigelegele, kwa sababu ndoa zinaenda kuwa kama vile ndoa zinaenda kuanza upya kama honeymoon.